Yes, tupo kwenye Grand Open ya The Spa ya by Lily. Leo, by the way, leo tunaye mbea maarufu mjini Juma Lokole.
By Lily. Mbea namba moja, maarufu namba moja.
Mbea maarufu. Kwanza Juma, hongera sana, umependeza.
Maarufu namuita Karima Story. Si ndio hivyo tunashinda kusema utafukuzwa kazi.
Ah ah.
Nitakuajiri usijali.
Haya imekuja vipi tena Juma?
Ah, oh, unasema mbea maarufu namba moja, wewe unabaki mbea maarufu. Si umalizie tu.
Sio namba moja.
Eh?
Mpe jina Juma hadhi yake bwana.
Mpe cheo changu.
Na Mange Kamau sasa vipi?
Ah, hiyo namba 0, hiyo namba 2 mdogo wangu huyo.
Okay, kwanza hongera sana Juma, umependeza.
Asante sana.
Okay, sawa, tuambie kuhusiana na uwepo wako leo kwenye uzinduzi wa spa mpya ya Lily.
Umenyuka.
Najua pia utakuwa na wewe umepata nafasi ya kuzunguka vizuri sana mle ndani. Labda unaizungumziaje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika siku ya leo. Alafu pili, mimi hapa toka amekuja nchini, kwa sababu aishi hapa, amekuja nchini anatafuta sehemu, amenishirikisha mpaka na mizigo yake inafika, mpaka yani kila hatua kwa hatua najua changamoto alizopitia. Alikuwa halali dada wa watu. Kwa hiyo kwanza nimpongeze, ni mwanamke ambaye ameleta mabadiliko kwa wadada na wakaka pia, kwa sababu kuna sehemu za wanaume pia kwenye kunyoa na vitu kama hivyo.
Nataka kututoa.
Eh?
Nataka kututoa.
Kuwatoa wapi?
Kwamba sisi hatuombani au?
Amna, amna, usijali kijana wangu. Usijali. Umeona? Kwa hiyo nimpongeze kwa hilo, ni kazi nzuri kwa sababu alikuwa pesa yake angefanyia vitu vingine, lakini akaona no, Tanzania kuna ufinyu wa spa nzuri, safi, yenye kueleweka, vitu original kabisa, kwa sababu vitu vyake havitoki hapa Tanzania.
Juma, spa ni nini?
Wewe shika adabu yako. Wewe jua spa kama saluni tu.
Kama
Kama tu spa ni saluni mchanganyiko.
dada, hebu tulia.
Sio mbona kama yani kama yeye mbona
Mbona kama mnyonge?
Saluni nimewaambia jamani.
Ah, saluni na spa tofauti yake nini?
Nini?
Juma
Ah,
Saluni na spa.
mwenyewe amekataa akasema hii sio saluni,
saluni.
Sio mimi nimemwambia
Hii nini?
unawashusha watu.
saluni kasema sio saluni.
Hii sio saluni, shikeni adabu zenu.
Sasa ni nini?
Eh?
Nini nini?
Tuende na swali nyingine.
na wewe kama Doto Magari.
Wapumbavu nini? Ah, we koma we.
Juma,
Ah.
Okay.
tusizunguke kwa sana sana maneno bwana. Sasa hivi town hapa pana fukuta. Unajua kinachofukuta ni nini? Ni Omari na mdogo wako Chino.
Ni nini? Na Chino wana man.
Tusizunguke sana bwana. Ili hapa jambo limevuta sura mpya kabisa. Watu walikuwa wanahisi labda ni kiki na nini. Wengine wanasema kama iko serious. Kwako wewe umeonaje? Hii ni kiki au kweli?
Mwanzo nilijua kiki. Mwanzo kabisa wakati hii libeneke linaendelea nilijua kiki.
Sema unafurahi maswali hayo.
Sana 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 na enjoy. Na enjoy watu wakigombana, sio uongo. Mwanzo nilijua kiki. Mara ya pili kwenda kwa, nilibahatika kukaa na Marioo mwenyewe. Marioo akaniambia wadogo wanazingua sana kwa sababu Marioo sio mwongeaji, unajua eh? Anasema wadogo wanazingua na hii yote kipato huleta jeuri. Umeona eh? Kipato huleta jeuri. Akaniambia kile ambacho yeye anakifahamu na jinsi walivyokuwa naishi na Chino na wale madensa, kwa sababu sio Chino peke yake, hadi wale madensa wamemtema Marioo, wamemzunguka, wapo kwa Chino
Wamemzunguka.
Kwa kifupi ni wana man gang wote
anamani. Wote wameondoka, wamemwacha peke yake na Jaiva, kabaki na sauti tu ndugu yangu Jaiva.
wame.
Hey.
Bezi basi. Kwa hiyo ni bifu, sio kiki kama watu wanavyochukulia, ni bifu kweli.
Okay. Okay.
Yaani Chino sasa hivi kafunga mkanda, liwalo na liwe, pita kushoto, mimi nipite kulia, kila mtu na shughuli zake.
Kwanza chanzo ni nini Juma?
Chanzo wenyewe kila utakayemuuliza anakuambia muulize fulani. Ukimuuliza Chino anakuambia muulize mtu fulani, muulize Marioo.
Marioo anasemaje?
Marioo anakuambia mimi bado wakati wangu wa kuongea. Kila siku anasema nitaongea kwa sababu nina vingi vya kuongea.
Wewe uko pande gani?
Anashangaa, yeye anashangaa mpaka leo hii anasema mimi sijamkosea chochote Chino. Sijamkosea chochote, kwa nini imekuwa hivi? Wana magomvi wanasema wanamuingiza Jaiva kwamba Jaiva mtukati, kama Jaiva ni mchochezi wa mambo haya. Chanzo kikubwa ni event yao ya Kidimbwi hii juzi. Walivyokuwa South Africa, Chino amepata uongozi mpya. Jamaa mmoja hivi ana vibunda vya kutosha. Navyosikia yule jamaa alianza muda mrefu process za kumtafuta Marioo. Kumtafuta Marioo na ili amchukue Chino wafanye kazi, lakini uongozi wa Marioo kama walikuwa wanapiga chenga na vitu kama hivyo.
Ili amchukue Chino au amchukue
Kwa walivyompata Chino wakaenda naye ya kwenye no, not South, waliandaa event ya Full Moon Party na yule jamaa anaandaga Full Moon Party Zanzibar.
South? Zanzibar.
Yes, mara ya kwanza wakaja wakapiga piga vishow vya hapa na pale, basi wakaenda naye South Africa. Sababu chanzo ni South Africa na show ya pale.
Wewe unavyoona Juma, kwa ukaribu wako wewe na wao, unahisi sababu ni hiyo tu?
Ya, kwa hapo kuna kitu ndani kimejificha. Sababu sio show kwa sababu ukiangalia hata lile jina la show ya event yenyewe aliotoa ni Marioo.
Marioo ndo kalitoa. Yes.
Umenielewa vizuri? Na alikuwa kabisa, yani hakuna chochote kinachoendelea, walikuwa Marioo awepo kwenye show kama kuwashukuru na vitu kama hivyo. Sijui yeye Chino labda Kuna maneno ya chini ambayo sisi hatufahamu kwa sababu from nowhere tu mtu aje akate kwamba shusha, alipiga tu simu akasema shusheni picha yangu, sitaki unafiki.
Kwa hiyo inawezekana kuna jambo lilikuwa.
Kuna jambo ambalo sisi mimi na nyinyi hatujui na nitalijua, wallahi nitalijua.
Wewe ni mbea gani mpaka sasa hujajua siri?
No, hapana, kwa sababu mimi sina shida sana kwa Marioo nyumbani kwake. Umeona?
Kwa mpaka sasa uko upande wa Marioo.
Ah, mimi sipo upande wote. Mimi Marioo mwanangu, Chino mwanangu.
Lakini Marioo mwanao.
Si tumeona wewe unafurahi sana Marioo nani?
Mimi napenda watu wakigombana.
Chino akikandwa.
Yoyote yule.
Kwa hiyo hata
Ndio kula yangu.
Karibu.
Kula yangu inatoka huko eh? Na dai 3000 ya nini tena Masha? Ah, Masha unanizalilisha.
Masha anadai wapi?
3000 tena.
Eh?
Ehe.
Ah, Masha
3000.
Na usawa wenu hauna hela bodaboda.
Imekuwaje? Anadaiwa shilingi ngapi?
Bodaboda 3000.
Wewe umekuja na bodaboda?
Nimekuja na bodaboda, sina gari.
Eh?
Kweli nimekuja na bodaboda.
Ajabu.
Umetokea wapi Masha mpaka nauli 3000?
Buku tatu. 1000 nichangieni bukubuku jamani.
Madam Lili atakupa, Madam Lili atakupa.
Masha, kwani umetokea wapi mpaka nauli 3000?
Wewe na suti yako yote una 3000.
Ah, si sitembea na kadi bwana.
Nimetokea nyumbani.
Atoe 3000 bwana.
Natembea na kadi sina.
Suti yote Au umekodi hii suti?
Yeye mwenyewe Masha anajua.
Mambo ya kadi.
Wewe main destination hiyo, main destination.
Wewe umekodi hii suti.
Main destination.
Yaani Masha, line yako ina 3000.
Juma twende.
3000. 3000 kweli.
Wewe ndio maana umeachika na Moze kwa sababu akili una.
Kaachwa.
Unatembeaje mwanamke una naniliu?
Sasa mkajua nimefilisika.
Asiache mchezo. Una hela ndio.
Kaniacha, ningekuwa na hela angeondoka.
Ngoja mpe 3000.
Mangamwe mgabze.
Anakuja basi, ngoja tunamalizia.
Ah, Juma.
Ehe.
Tuendelee.
Au sababu ni uongozi mpya huyo mtu
Yote inachangia. Mimi nimeona pia labda kwa sababu ya uongozi mpya na uongozi mpya una mangamngam kidogo kama msemea Masha. Labda yani kuna kitu mimi nahisi kama wewe mtu mzima unajua kabisa hapa chanzo sio event.
Wewe umezungumza kwamba pesa zina nini, sio zina jeuri.
Ah, pesa inaita jeuri bwana wewe.
Kwa hiyo una nani mwenye hela?
Wewe unadhani ni nani anamhitaji sana mwenzie?
Marioo ana hela? Na nilio. Marioo ana hela, Chino pia ana hela.
Marioo au Chino? Ni nani ambaye anamhitaji sana?
Akiukweli tuseme Chino anamhitaji sana Marioo.
Marioo mhitaji Chino?
Hapana.
Kwa sababu gani?
Hamuhitaji, anamhitaji.
Amhitaji.
Kwa sababu gani?
Yaani amhitaji kwa kazi. Kwa kazi hapana.
Ila anamhitaji
Kwa sababu kabla ya Chino alikuwa mcheza show, alikuwa dancer. Umeona Marioo alikuwa anaimba mwenyewe. Sema atawahitaji madensa kwa sababu tushazoea kumuona Marioo akiwa na madensa. Yaani hawezi kufanya kitu chochote kwa sababu ya madensa. Lakini sio Chino. Chino hata akiondoka poa. Chino ana kazi zake.
Wewe unavyoona unahisi ni sawa alichokifanya Chino? Watu wanasema like amemdisrespect bosi wake Marioo.
Kama muda wake umefika, riziki, unajua riziki inakujaga na kuondoka. Kama riziki imekuja, imekuja mikononi kama hivyo, kapata uongozi mpya, sawa, aondoke, lakini asiondoke kwa maneno.
Chino anasema Marioo alikuwa anambania sana.
Kumbania vipi?
Kwenye baadhi ya issue, madili labda
Kwenye madili. Sasa hilo ndo anatakiwa yeye ndo alizungumze. Yeye Marioo alikuwa ana love la kutosha sana na Chino. Yaani hapa point ni sio madili, point sio event, point sio chochote. Point ni uongozi mpya.
Okay.
Kwa hiyo uongozi mpya ndio ambao
Yaani nyie mzungukeni mnavyozunguka, hawawezi kuja kuongea uongozi mpya. Yaani Chino kapata uongozi mpya, mambo sambaratika.
Bosi unamjua eh.
Ah, bosi tajiri yangu.
Unamjua bosi.
Tajiri yangu. Tajiri yangu, Line yangu.
Line yako.
Line yangu.
Kuchagua upande.
Ah, line yangu ndio.
Sikia Juma, Chino amesema kwamba yeye kamwe hatakuja kumwomba msamaha Marioo kwa kile ambacho amekizungumza. Yeye kasema yes leo.
Hatakuja kumwomba msamaha.
Hawezi kumwomba msamaha. Unahisi hizi kauli za Chino kwake hii imekaaje labda
Ifike pahala mziki ufanyike mziki, kila mtu ashinde mechi zake. Sawa, lakini ikifika hatua ya kusema atuombane misamaha, inategemea anayetakiwa kuomba misamaha, labda tuseme Mwenyezi Mungu na mama wazazi. Lakini kwa binadamu kusujudiana inategemea na kosa ambalo limetokea.
Juma, mimi nakataa kusema mambo ya uongozi. Yaani Chino anaongea vitu vinatoka sana ndani. Swala la uongozi.
Chino anaungulika kwenye kifua chake, sawa, sikatai, lakini mimi ninavyokuambia wewe, nukuu hiki ninachokwambia ni uongozi mpya wa Chino una pesa sana. Yaani Chino alikuwa anaumia kwa sababu alikuwa anacheleweshewa. Uongozi ulikuwa unamhitaji Chino toka mwaka juzi.
Hebu mpigie Marioo hapo kwenye simu aongee kama kweli.
Aongee kwenye interview. Una mapepo.
Kama tuko kwenye interview.
Hawezi kuongea. Mimi live hivi ananiambia.
Au mpigie Paula.
Hivi ujauzito
Sawa, ujauzito upo au vipi?
Ana mimba.
Eh?
Ana.
Mbona ameonekana? Klipu ziko kwa Mange ujue.
Ana mimba kashiba kanenepa.
Alienda hospitali.
Hospitali kama ana bana nili UTI. Kwani
Lakini mamake naye amethibitisha, amesema kwamba bana
Bibi anaitwa bibi nani Kizezu hivi?
Ikifika muda mtajua. Ikifika muda mtajua.
New bibi in town Kajala.
New bibi in town. Mtajua. Kwani Marioo si mwanaume lijali?
Na Paula si mtoto mzuri na wanaishi nyumba moja pika pakua, kwani ni dada yake yule. Kwa hiyo kama anaishi naye pamoja nyumba pika pakua, ina maana lolote lile linaweza kutokea.
Juma, kuna swali hapa.
Kama
Juma, Alikiba alipiga dongo akimwambia ile matikiti pale juu
Ameyadondosha.
ameyadondosha matikiti ya watu pale juu.
Ameyadondosha.
Mpaka sasa hivi hajanyanyuliwa.
Hilo ni dongo kwenda kwenye ngoma ya Simba Mapozi.
Mapozi.
Teki yako ni ipi?
Kwa
Kwanza matikiti yalidondoshwa hajadondoshwa?
kudondoshwaje yani?
Yametolewa kwenye
Yametolewa
No, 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 no.
trending.
trending.
Unajua ilikuwa namba 1 audio. Sasa hivi wao walitoa video.
Ehe.
Umenielewa vizuri? Wametoa video, Mzee Baba naye katoa video.
Ehe.
Umenielewa vizuri? Bado wao wametoa, hajadondoshwa.
Matikiti yamedondoshwa hajadondoshwa? Mbona bado hajamvuka pale namba moja?
Maana mpaka muda huu pale juu ni da.
Sikisubiri nikwambie. Wao wametoa na siku ya ngapi?
Hicho wale walienda trending namba moja siku hiyo hiyo.
Subiri. Sisi tulikuwa namba 2.
Ndio nimekuambia sasa.
Siku hiyo hiyo tumetoa, tupo na sulia.
Kama wao
Sisi tupo namba 2 siku hiyo hiyo. Umeelewa vizuri? Ndio akaja na kiki sijui ya Raymond. Ila Raymond akuwe akudumu wapi
nisikilize,
Kwa hiyo ile ni ya kutengeneza
wewe? Ya kutengeneza wewe si
tusihame kwanza. Bwana.
ile chat ya Usher Raymond na Nandy.
wanatengeneza wasanii, niko pale na mkija subiri.
Nandy si mwana lakini
Nandy rafiki yangu. Mwaka huu kikatika mkiona hiyo collab, mimi niko pale na natoka Instagram.
Kwa lazima mwaka huu. Sikiliza, mbona Big alisha kusema ana collab na kina Song nani?
Hebu sikilize.
Na kina Future.
Snoop Dogg. Snoop Dogg, mbona
Na Future.
Zile ni technique. Mimi nakwambia kitu.
za uongo zile.
Nasibu ana vyuma ndani. Nikwambie Sheikh.
Kwa nini Nandy asiwe navyo?
Kwani Nasibu alishafanya, na mnajua Nasibu alishafanya na Wizkid. Walienda kushuti mpaka Zanzibar.
Ilikuwa.
Kama una kumbukumbu nzuri.
Si uliona clip tu.
ndio, yes.
Walishashuti mpaka Zanzibar na nyimbo. Wizkid kachukua mzigo wake na Diamond kachukua mzigo wake. Yaani kila mtu ana mali yake.
Video iko ndani, yani kazi iko ndani.
Ehe.
Kazi zipo ndani, ana nyimbo na Burna Boy, ana nyimbo yani na wasanii wengi, umeelewa?
Kwa hiyo bado ni muda tu, ni swala la muda.
Ana nyimbo na Asake, umeelewa? Ni swala la muda.
Sawa. Swali.
Lakini nikwambie kitu, yani
Kwa nini siwe Nandy?
nikwambie kitu, zile mimi najua ni sawa sawa na nani Stan Bakora anavyofanyaga.
Ni technique.
Stan Bakora anatengenezaga chatting, anawasiliana sijui na Drake sijui na nani.
Sawa.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo zile ni technique kwa sababu alijua ile ipo namba 2.
Kwa ukubwa wa Nandy kweli atangaze?
Nandy kwa kubwa huko.
Sawa, Juma ile
Ngoja turudi kwenye matikiti kwanza.
Technique ya biashara ni
Amekubali
Jackie,
nzuri, sio mbaya.
kwamba Nandy ameshikilia kijiti pa.
turudi kwenye matikiti kwanza.
Unakubali kwamba amemtoa jasho Nasibu kipindi hichi,
Kama mtoto wa kike sawa ameshikilia.
Kamtoa?
unakubali?
Subiri wiki ishe.
Jibu kwanza, matikiti yamedondoshwa?
Hajadondoshwa.
Matikiti yako wapi?
Hajadondoshwa. Yako pale pale, matikiti yamejaa yananing'inia.
Juma, the Shade Room ile watu wamekuwa wakizungumzia sana jana baada ya kupostiwa ile video ya Diamond.
Mkubwa wetu, mkubwa wa Mbeya duniani.
Watu wamesema kwamba ile mmelipia, yani Diamond amelipa ili apostiwe.
Ile imelipwa.
Ile lazima promo lazima.
Wewe unasemaje kwenye hili?
Okay, subiri nikwambie.
Ehe.
Unajua Watanzania wengi sisi akili zetu finyu.
Ehe.
Moja, awe amelipa. Kwani Vanessa alimlipa The Shade Room?
Kwani sasa yuko mbali kaka.
Sasa
Hivi nyie Diamond mnamchukuliaje?
Sasa si ndio mara ya kwanza anapostiwa?
Diamond unajua akitoa wimbo anatikisa au upitiagi matwitter huko mawapi sijui.
Anajua
Yaani wanavyoshambulia wa Nigeria wanavyomshambulia.
lakini imekuwa ni muda mrefu toka ametoa ile audio mpaka sasa hivi video, ndio maana tunaona
No, The Shade Room ameposti kipande unajua by the way kile kinanili kidude cha watoto kunyonya si kufanya nini kinachekesha.
Yes.
Labda amevutiwa na kile kidude.
Kwa hiyo hajalipia.
Hajalipia na hawezi kulipia. Diamond mtu mkubwa.
Wamependa ndio maana wamepost.
Yes, ndio maana hata kama amelipia shingapi The Shade Room? Unajua mbea mkubwa ana followers wengi.
Sawa.
Ile ni moja ya promotion pia, sio mbaya. Kama Nandy ameweza kutengeneza chat, ni moja ya promotion yake, sio mbaya.
Sawa, Juskati pale nyumbani kwa Nasib amekuta Popo ananing'inia.
Kujiongeza tu.
Akasema jamani, Popo mnanitumia sitoi ngoma. Harmonize jana akaposti, anajiita Mr Popo.
Hivi yupo?
Sasa
Yupo. Jamani.
wewe mjui Harmonize au?
Namjua lakini yupo Dar es Salaam hii.
Sasa wewe unazungumziaje? Maana Harmonize pia aliposti jana akisema Mr Popo anajiita.
Yeye yani yeye ni kama ex ambaye hajawahi kubariki kuachwa. Yaani unajua kuna wale ma ex ambao hawakubaliki kuachwa. Yaani wanafutaga chokochoko tu mradi waingie kwenye headline, ndio yule. Sasa Popo anahusiana nini na yeye?
Baba ndo kamtuma.
Popo aposti bwana yake, yeye ex anungunike ya nini? Atumwe na nani? Katajwa jina wapi? Kwa nini asiseme Alikiba ambaye yeye kashirikishwa na Nandy hivi juzi kati? Kwa nini yeye auvamie Popo? Kwa hiyo ina maana alikuwa anataka kupita na upepo.
Na akasema kwamba yeye ni Popo, akija usipotangaza anakuja tena.
Amechunda akaya aendelee huko kuna nilio kucheza cheza na yule na nilio wake.
kuna nini?
Shughuli ana.
Wewe unaamini kwamba yule Popo alitumwa?
Sema Juma.
No, Popo hajatumwa bwana.
Juma hii hapa. Nimesikia Alikiba anafungua media bwana. Umesikia hiyo?
Kama anafunga media jambo kheri.
Umesikia lakini?
Afungue.
Umesikia?
Sijaisikia na kusikia kwako.
Ala. Huyo ngoja akwambie huyo.
Jambo la kheri.
Haya. Akafungua media yake. Akikuhitaji Kuajiri kwenye media yake.
Mimi na Wasafi mpaka kufa.
King FM. King FM.
Uangalie hela.
Mimi siangalie hela, mimi naangalia uzalendo.
Mpiga King FM kidogo.
Ndio nini?
Sema King FM.
Juma, maneno Juma, Maneno ukisema wewe na Wasafi hadi kufa.
mpaka lije. Hawezi kufungua. Mpaka kufa.
Maneno hayo.
Nukuu maneno haya mpaka kufa.
Kwa hiyo Alikiba akikupa ajira kwenye media yake
hela kwenye
Wewe ulikuwa shabiki wa Alikiba wewe?
Sio sababu.
Si ulikuwa shabiki wa Alikiba?
Sio sababu.
Si ulikuwa?
Nilikuwa zamani.
Sasa kwa nini ulichange?
Nilichange kwa sababu mimi napenda swag bwana.
Sasa sitahama swag.
Alikiba mtu mzima.
Kwani Alikiba ana swag?
Mtu mzima bwana. Swag za wapi?
Mtu mzima kweli.
Mimi napenda swag wa Nyamwezi na nini. Watu wanaojua kubang, alafu mkono wake bwana Simba mrefu, sio mfupi.
Issue ni
Maokoto unafanya kazi, wewe mimi nafanya kazi ya kuboboya bure.
So,
simu yangu moja tu bwana, kodi imeisha.